MALACK JOSEPH ulikuwa unacheza nafasi ya pembeni, lakini muda mwingi tunakuona unakaa chini unaingia ndani. Ni mbinu za mwalimu ama ni umakini wako unapokuwa uwanjani?
Cha kwanza namshukuru Mungu katika mchezo wa leo kwa kupata pointi 3. Kulani kutoka pembeni kwenda ndani ni maelekezo ambayo napewa na mwalimu, natekeleza kile ambacho mwalimu ananielekeza. Mwisho wa siku namshukuru Mungu kwa hili na anaitekeleza.
Sawa, tuliona nafasi ambayo umeingia ni kama mlinda mlango alionyesha nafasi ya kutaka kama utapiga cross ya ndani, lakini uliona nini mpaka ukaamua kufunga katika engo ambayo yeye mwenyewe alikuwepo katika upande wake?
Cha kwanza nashukuru Mungu kwa nafasi ile, niliona mlinda mlango akiwa ametokezea kwenda upande wa akizani napiga cross, lakini niliona anaachia nafasi nikapiga moja kwa moja.
Kuondoka kwa Eliud Ambokile kupata majeraha kwa bahati mbaya yaliharibu nini katika safu ya ushambuliaji?
Iliharibu kwa sababu tushazoeana, tunacheza kipattern kama mwalimu anavyotuelekeza, lakini tunamshukuru Mungu hata walioingia wamekuja wameonyesha kile ambacho mwalimu amewaelekeza na tumeweza kupata pointi 3.
Asante sana MALACK JOSEPH, mshambuliaji hodari kabisa kwa upande kikosi cha Mbeya City na ndo mfungaji. Asante sana, na ndo mfungaji wa bao pekee la ushindi kwa upande kikosi cha Mbeya City kutokea katika jiji la Mbeya. Mbeya hapa ilikuwa ni mtanange mkali kabisa, kikosi cha Mbeya City akiwa nyumbani wakiwalika Polisi Tanzania. Nafasi moja ambayo amepata MALACK JOSEPH ameweza kuitumia na kuhakikisha timu inapata ushindi.
NBC Championship League 2023-2024.